Bwana Yesu asifiwe. Wazima, hope wote ni wazima. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa nafasi ya siku nyingine ya leo. Tumepata kibali mbele za Mungu. Nitaomba niombe kidogo na ili watu wakaweze kujoin. Nitafundisha kasomo kadogo kwa ajili ya wale watu ambao walikata tamaa, wale watu waliokuwa na hofu, wale watu waliokuwa na wasiwasi, lakini bado Mungu wetu ni mwaminifu. Twende tuombe kidogo. Lord, I praise you. Wale watu waliokuwa na hofu, wale watu waliokata tamaa, wale watu waliokuwa wanaona there's no hope, lakini Mungu yupo ambaye anafanya miujiza na anatenda miujiza. Twende tuombe kidogo. Baba, ninakukaribisha Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ukashuke mahali hapo, uwepo wako ukatande, nguvu yako ikamiminike, damu ya Yesu ikamiminike na nguvu zako zikashuke mahali hapa, uwepo wako ukatindikie, nguvu zako zikamiminike. Karabosi, nisiongea kwangu bali ya kwako ya karabasi koroboshanda rabasi, ya kwako yakaseme, ya kwangu yakanyamaze, ya kwako yakanene, ya kwangu yakanyamaze. Ninamkaribisha Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana akashuke. Ribosa kamanda rakasiki riboshanda rakasi rika rabasi mandiriboshanda rabasi koroboshanda rabasi. Nakaribisha nguvu ya Mungu ikashuke mahali hapa katika jina la Yesu. Amen. Karibu, karibu jamani Fatma. Somo letu la leo linasema usiogope. Usiogope. Kuna wakati unaweza ukapita ukawa unaogopa, kuna wakati unaweza ukapita ukaona kwamba there's no hope. Lakini there is hope. There is hope. Kuna tumaini. Kuna tumaini. Hello dada Bridget, karibu. Somo letu la leo linasema usiogope, usiogope. Kuna watu wanakuwa na hofu, kuna watu wanakuwa na wasiwasi, kuna watu wanaona kwamba hakuna life, hakuna maisha, lakini maisha yapo na hope ipo. Ukimweka Mungu mbele, kila kitu kinaenda kuwa sawa, kila kitu kinafunguka na kufanyika kazi. Sasa somo letu la leo linasema kwamba usiogope. Katika Bible neno usiogope, like don't fear, liko mara ngapi? Tunaona ni 265 limeandikwa. Ukiangalia katika Bible, ukisoma Warumi 8 mstari wa 15 unasemaje? Twende tukasome Warumi 8 mstari wa 15 unasemaje? Kwa kuwa hamkupokea tena roho wa utumwa aletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kuna watu wana roho za utumwa, kuna watu wamepokea roho za utumwa, kuna watu wanakuwa na hofu. Kwa nini tunakuwa na hofu ndani ya moyo? Kwa nini tunakuwa na roho za utumwa ndani ya moyo? Kwa nini watu tunakuwa na hofu ndani yetu? Sorry kidogo, naomba nipunguze kidogo sauti, naona imekuwa kubwa kidogo. Kwa nini tunakuwa tuna roho za hofu? Kwa nini tunakuwa tuna roho za hofu? Kuna wakati unakuwa na roho za hofu. Kuna wakati unaona there's no hope. Mungu wetu bado ni mwaminifu, anafanya kwa viwango vikubwa. Naona inanishinda kidogo kupunguza sauti. Ngoja tupunguze tuzime kabisa. Sawa, tunaona roho ya utumwa watu wengi wamekuwa nayo. Tukienda kusoma Yeremia 46 mstari wa 27 unasemaje? Yeremia 26 mstari wa 27 unasemaje? Yeremia 26 mstari wa 27 inasemaje? Twende tuone. Katika Biblia kila sehemu wameandika kwamba usiogope, usiogope, usiogope. Kuna wakati unaweza ukapita magumu, kuna wakati unaona there's no hope, kuna wakati unaona dunia yote imekuzunguka, kuna wakati unaona kwamba mimi siwezi kuvuka, kuna wakati unaona mimi siwezi kupita, nitavukaje hili, mbona hili ni gumu, mbona hili ni changamoto, lakini bado Mungu anakuambia usiogope. Nitaweza kukuvusha, nitaweza kukupitisha katika hili jaribu lako, nitaweza kuvuka pale unaposema kwamba usiogope. Ukisoma kitabu cha Yeremia 46 mstari wa 27, naona hapa inipi vizuri, ndio maana nakuwa nashindwa kuisoma. Inakwambia usiogope. Kila sehemu inakwambia usiogope.
Pia usiogope neno lipo katika hiyo hiyo Yeremia 46 mstari wa 28. Inakwambia usiogope, maadui zako watakomeshwa. Mungu anakwambia maadui zako watakomeshwa. Usiogope kutenda, usiogope kufanya, usiogope kupiga step, usiogope kuvuka. Kuna wakati mwingine mtu unajiuliza nitavuka vipi ili jaribu. Kuna wakati mwingine unaona kwamba siwezi kujaribu. Kumbe Mungu anataka tu wewe upige step mbele ili yeye afanye. Watu wengi tumekuwa ni wazito, ni wavivu. Tunataka kila kitu tutafuniwe, tufanyiwe na Mungu. Mungu saa ingine anaweza akakuuliza una nini kwenye mkono wako? Una kitu gani ili niweze kukusaidia? Una kipi ili niweze kukusaidia? Saa nyingine unaweza ukapata jaribu, ukapata tatizo, ukawa na msongo wa mawazo, ukawa na shida tofauti tofauti, lakini ukaona kwamba mimi siwezi, siwezi. Je, ulimshirikisha Mungu ukamweka mbele kwanza? Mungu anakuambia usiogope. Kwenye Biblia ni sehemu ambazo zimeandikwa neno usiogope ziko 365. Sasa imagine kama Mungu ameandika kwenye neno lake, kwenye Biblia yake 325, anakuambia usiogope. Kwa nini wewe unafia? Kwa nini wewe uogope? Kwa nini uone there's no hope? There is hope. Mungu bado anatenda, Mungu bado anafanya, Mungu bado anaonekanika, Mungu bado ni mwema. Hata upite katika lipi, lakini bado yeye anaonekanika, bado anafanya. Lakini bado tena tunakuja tena kuona katika Danieli 10 mstari wa 12. Pia Mungu anakwambia tena usiogope. Jamani, tuache kuwa na hofu, tuache kuwaza, tuache kumsaidia Mungu kazi. Kuna wengine tunamsaidia Mungu kazi, nikiwa namaanisha nini? Jaribu linapotokea we unaona kwamba unalia, unaanza kusema mimi nitavuka vipi? Itakuwaje? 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 Itakuwaje na kati hujamkabidhi Mungu maisha yako? Itakuwaje kama hujamwambia Mungu fanya wewe, mimi siwezi? Binadamu wengi tunapenda kufanya vitu kwa akili zetu, kwa nafsi zetu, kwa kuwaza kwamba mimi nimepatwa na hili jamani, kila siku ni mimi tu, mbona imekuwa hivi, mbona imekuwa ni mimi tu? Yes, ni wewe tu. Unajua ni kitu gani Mungu anakuvusha au anakuja anakupa ile jaribu ulivuke. Sasa watu wengi tumekuwa wagumu kuelewa kwamba Mungu mwenyewe anakuambia kwenye vitabu vyake vya dini usiogope. Neno usiogope manake lazima umtangulize yeye kwanza. Unapomweka yeye mbele na unapomtanguliza yeye kwanza, ndipo anafanya kazi ndani yako, ndipo anaweza kukukomboa na kukuokoa katika lile jaribu lako. Anapokuambia usiogope, haimaanishi wewe umekaa unasema Mungu ananiambia nisiogope, acha nikae hivi, simba anakuja. Simba anakuja. Mungu ananiambia nisiogope. Simba atakutafuna. Mungu anapokuambia usiogope, hapo kuna aina mbili. Usiogope lakini mtegemee yeye, fanya maarifa. Watu wengi tunaangamia kwa kukosa maarifa. Watu wengi ufahamu wetu na akili zetu zinakuwa hazijakaa sawa. Unapopata tatizo, unapopata jaribu, unapopata chochote kile kibovu au kibaya, mara nyingi watu wanakata tamaa. Kwa nini ukate tamaa na kati wewe unaye Mungu aliye hai? Mungu alikupa uzima, alikupa pumzi, alikupa afya, alikupa kila kitu. Kama ameweza kukupa afya wewe, amekupa uzima, amekupa kazi, amekupa maisha, kwa nini ashindwe katika hilo jaribu lako? Sasa leo nataka niwatie moyo, napenda kuambia pia usiogope, kwa maana neno usiogope kwenye Bible yako ukisoma iko 365 kila sehemu. Ukisoma kitabu cha Danieli inakwambia usiogope, ukisoma kitabu cha Isaya inakwambia usiogope, ukisoma Warumi inakwambia usiogope, ukisoma Mwanzo inakwambia usiogope, ukisoma Kutoka inakwambia usiogope. Kila kitabu cha dini kinakuwa kinakwambia usiogope. Mungu aliweka hiyo kwa makusudi, kusema kwamba usiogope, kwa maana anajua mioyo yetu sisi haiwezi kustahimili zile shida, haiwezi kustahimili jaribu likitokea kidogo tu tuna shake, kidogo tu tunatikisika, tunaona kwamba there's no hope. Yamkini kuna wakati kuna watu watakuona wewe mchawi, yamkini kuna wakati watakuona wewe ustahili, yamkini watakuona wewe watu ufai, yamkini watakuona wewe watu ambaye yani hupendwi. Lakini ukiwa na Mungu, Mungu akikubeba ndani yako, Mungu akikwambia, akikuita na akakwambia kwamba wewe unaweza, hata mtu akikwambia nini, wewe bado unaweza. Usiogope, utavuka. Ni jaribu tu hili, ni kitu kidogo.
Umeshai kuona mtu ambaye anasubiri majibu labda ya form 4, form 6 au whatever, majibu yoyote, unakuwa na ile pressure, uoga unakuwa umekushika, lakini majibu yanapotoka unakuwa hu. Au ni sasa mtu ambaye yuko na mgonjwa hospitali mahututi, unakuwa na ile uoga saa zote, unaona huyu anaondoka, huyu anaondoka, yaani unaogopa kusikia taarifa yoyote, kitu chochote kinacholeta taarifa mbaya, moyo unakuwa unaumia, unakuwa na wasiwasi, unakuwa na hofu. Lakini Mungu anapokuambia usiogope, kwa maana yeye anakuwa anafanya kazi, anajua baada ya hiki kitu kitaisha, kikishaisha utavuka, utaweza kusimama tena kwa upya, utaweza kukaa kwa upya. Lakini sasa ukiweka ile uoga, ukiweka ile fear, unavukaje? Lazima tujifunze kutoogopa. Lazima tujifunze kuondoa roho za hofu. Unapoweka roho za hofu, unapokuwa hauko mjasiri, ina maana Mungu hawezi kukaa. Mungu hakai na watu ambao sio majasiri. Mungu anataka mtu ambaye anajiamini. Kwanza ujiamini, aidha uitwe vyovyote vile utavyoitwa, jiamini namba moja. Unapojiamini hata Mungu anasema na wewe ndani yako. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, ukiwa huna hofu wala wasiwasi, Mungu lazima akae ndani yako. Wana shetani ndio anaweka hofu. Shetani ndio anaweka ile fear kukuonesha wewe kwamba huwezi, hujui, hutaweza, ili uvuki. Lakini Mungu anakuambia usiogope. Katika hiyo usiogope ina maana kubwa sana na ni pana zaidi, ukiichanganua ndio unaweza kuelewa kwa nini ina maana hii usiogope. Usiogope maana yake kwanza lazima uwe na Mungu kwanza. Unapomsogeza Mungu kuwa karibu, kuwa rafiki yako, kuwa kila kitu cha maisha yako, ndipo yeye anapokupa ile nguvu. Ukisema kwenye neno lake ameniambia nisiogope, why niogope hili jaribu linalokuja? Why niogope hii problem? Why niogope human being? Kwa sababu pia akatengenezwa na Mungu. Mimi kama mimi ukiniambia siwezi kumwogopa hata mchawi. Naweza nikaambiwa yule pale ni mchawi, lakini simuogopi kwa sababu I have God who is powerful. Najua Mungu wangu ana nguvu zaidi ya yule mchawi. Yule mchawi ni amepewa tu zile dawa, lakini mimi najua ninaye Mungu ambaye ana nguvu. Nimepewa mamlaka ya kuvunja mapepo, majini, kufungua watu waliofungwa. Hiyo ni neema ambayo nimepewa. Kwa hiyo why niogope? Sasa kama mimi ni mtumishi nikiweka ile fear kwamba huyu ni pepo, huyu ni jini, huyu ni nini nini, na kwa huwezi kuwa na nguvu ya Mungu ndani yako, huwezi kumkomboa mtu, huwezi kumfungua mtu, huwezi kusonga mbele. Na maana umemruhusu shetani aingie ndani yako, umeiweka ile fear iwe kwanza mbele, ile niseme nini, ile ujasiri umeweka nyuma. Sasa ukiweka ujasiri nyuma alafu ukakubali ile hofu iwe mbele, huwezi kufanikiwa. Lazima uweke ujasiri katika kila eneo. Ndio maana hata Mungu anakuambia jaribu kila jambo. Kuna watu wanajaribu biashara, mtu anakuambia nimejaribu biashara kama 10, 6, 7 lakini sifanikiwi, lakini bado lipo tumaini, lipo hope. Mungu bado kuna wakati atakushika mkono, atakwambia nimeona umetry, nimeona umefanya hivi, sasa twende na nakuvusha. Lakini watu wengi tunaweka tamaa, tunakata tamaa kwa ajili ya hofu ambayo tumeiweka ndani yetu, roho ya uoga tumeweka ndani yetu. Sasa ni uoga, ni shetani. Ondoa hiyo roho ya uoga, weka ujasiri ambao unapokuwa jasiri hakuna mtu yote ataweza kukusumbua. Hakuna mchawi, mapepo, majini, mwanadamu yoyote ataweza kukupelekesha. Ukishakuwa na ujasiri kwanza, wewe utakuwa ni mshindi. Kila siku ukijisema mimi ni mshindi, hata watu wanifanye hivi, lakini wewe ni mshindi. Hiyo ni namba moja, ni rule namba moja. Na siri nyingine ambayo watu wengi hawaijui ni kutomjua Mungu. Unapomjua Mungu hakuna mtu anakubabaisha. Hakuna mtu anakuambia chochote kile ambacho unaweza kuona kwamba huyu ananiambia nini? Ananiambia nini? Yaani unajua na wala mnalonielewa mmenielewa, nikimaanisha kubabaisha sio kubabaisha kwa hivyo mvonielewa nyinyi. Kubabaisha namaanisha inakupa amani, inakupa roho ya ujasiri ya kuweza kuvuka na kupambana. Lakini ukiwa na afia, ukiwa na uoga huwezi, unakuwa unaona kwamba mi siwezi bwana. Mi siwezi, sasa mi nitavukaje hapa? Kuna wengine wanatafuta watoto, mtu anakuambia kwamba jamani nimekata tamaa kwa muda mrefu, sina mtoto, mimi sitakujaga kupata mtoto. Why? Usiogope. Mungu anakuambia bado kuna tumaini. Bado kuna tumaini. Hata kwenye zito gumu Mungu bado anatembea, Mungu bado anapita. Kuna vitu vingine lazima upite ili Mungu akufundishe funzo.
Kuna vitu vingine ni wanadamu, kuna vitu vingine ni funzo. Unapopita ndipo unavuka, unakuwa jasiri. Sasa wanasema dhahabu lazima ipite kwenye moto. Dhahabu iliyokuwa safi lazima ipite kwenye moto. Uweze ukapita tu moja kwa moja ukaenda tu shwa. Lazima uvuke ili uweze kupita na unolewe ukae sawa. Ndio maana Mungu anakuambia usiogope. Kwa hiyo wapendwa wangu, leo nataka niwatie moyo, niwape moyo kwamba kuwa jasiri. Unapokuwa jasiri, unapokuwa huna hofu, roho ya uoga inaondoka, wewe ni mshindi siku zote. Hata kama mtu anakuambia kwamba wewe hautakuwa na nani, hautaolewa, hautafanyaje, wewe mwambie tu, wewe unajipa matumaini. Mimi ni jasiri, mimi ni mshindi, mimi ni jasiri. Mungu ameniambia nisiogope. Kwa hiyo ni nani anaoniambia? So hivyo ndo utaweza kuweza kufanikiwa katika maisha. Na somo letu limeishia hapo. Tukutane tena next week. Ninawapenda na ninawapa ujasiri. Mungu akawapa ujasiri mwingi ndani yenu, mkakae na huo ujasiri. Hofu ninaiondoa ikaondoke mbele zenu. Hizo roho za hofu zote hazina kibali, hazina mamlaka, hazina nafasi. Ninapanda roho ya ujasiri ikaingie. Napanda hiyo roho ya ujasiri ikaingie ndani yenu. Naona roho ya ujasiri inaingia. Naona hiyo roho ya ujasiri inaingia. Naona hiyo roho ya kujiamini inaingia sasa. Roho ya hofu inaondoka, hofu inaondoka. Roho ya kuogopa naiondoa na nakuisambaratisha kwa damu ya Yesu. Sante mandarakasiko roboshanda rabasi, katika jina la Yesu. Amen. Ninawapenda sana. Tutaonana tena next week. Kesho ni church. Tutakutana tena kesho. Mungu wetu ni mwaminifu. Muwe na weekend njema. Ninawapenda na bye. Yeah.